Na meneja Mlinde Mahona, ukarabati tunaona unaendelea kwa siku hizi za karibuni, lakini pia kwa kila siku naweza kusema watu hawalali, wanaendelea na shughuli mbalimbali hapa. Pengine mpaka hivi sasa ungewajuza watazamaji nini ambacho kinaendelea hivi sasa?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kazi zinaendelea. Kama ambavyo umeona ukarabati unaendelea kufanyika maeneo mbalimbali, mpaka sasa yanaendelea kuguswa kuhakikisha kwamba ile adhima ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia inafikiwa. Ukiangalia kwa mfano sasa kuna eneo la kukimbilia kwa maana ya tartan, wanaendelea kufikia kwa maana ya kutoa lile likapeti ambalo lilikuwepo na kuweka jingine. Lakini ukienda maeneo ya vyumba, vyumba vyote karibu vyote vimeshafumuliwa kuhakikisha kwamba ile mifumo ya kule juu inaendelea kutandazwa, ikiwemo nyaya za internet na za maji, ikiwemo mawasiliano, lakini pia sehemu za maji taka, sehemu za mifumo ya moto, lakini sehemu za AC na vitu vingine. Lakini pia maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yameguswa kwa kiasi fulani, lakini yanaendelea kuguswa zaidi. Kwa mfano eneo la Media Tribune, unakumbuka wakati wa FL tulitengeneza jukwaa la media la waandishi wa habari pale, lakini sasa linaendelea kuboreshwa zaidi kwa sababu kipindi kile tulifanya kwa haraka, lakini sasa ile scope ya kazi inaendelea kufanyiwa kazi kuhakikisha kwamba inafikiwa sasa ile hatua ambayo ilikuwa imelengwa zaidi. Lakini kuna eneo la VVIP pia linaendelea kufanyiwa kazi. Kwa ujumla wake kazi mpaka sasa zinaendelea.
Sawa sawa. Na nini ambacho kinafuata sasa mara baada ya kuona tatani au sehemu ambayo picha kukimbilia inatolewa, hatua gani pengine itafuata?
Hatua itakayofuata maana yake ni kuweka jingine jipya sasa ambalo linatarajiwa, kwa maana lililokuwa limekuwepo lilikuwa limeshachoka, sasa linawekwa jingine jipya la kisasa zaidi kuhakikisha kwamba ile adhima ya mchezo ule kimataifa inafikiwa. Lakini na maeneo mengine ni hivyo hivyo, kwa sababu yako mambo ya kafu ambayo tunayafuata kuhakikisha kwamba pia yanafikiwa, ili vile vigezo sasa vya kimataifa ambavyo vimewekwa tunavifikia na kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Na kuwakumbusha watazamaji ni maeneo yapi ambayo yataguswa? Pengine tumeanza na tatani, lakini pichi inaendelea kuboreshwa. Pengine umegusia pia swala zima la eneo la waandishi wa habari. Pengine eneo gani lingine ambalo litagusiwa katika ukarabati huu?
Maeneo mbalimbali kuna mifumo ya maji taka kwa maana ya vyoo na maeneo mengine, lakini pia kuna mifumo ya taa ilishawekwa, lakini zitaongezewa taa zingine zaidi. Lakini kuna mifumo mbalimbali ya sauti kama unavyoona, lakini ukiangalia hata pale big screen kama unavyoona ukarabati unaendelea. Kwa karibu maeneo yote yanaguswa. Hata ukiangalia tu ile fence yenyewe sasa hivi ilivyokuwa awali na sasa ni tofauti. Maana yake huko kote maboresho yanaendelea kufanyika. Lakini hata ukiangalia sehemu za kuingilia mashabiki kule tayari palishafumuliwa kwenye hayo mageti kule juu, maana yake kwamba maboresho yaweze kufanyika. Kwa hiyo maeneo mbalimbali yataendelea kuguswa mpaka kufikia kwamba yatakuwa yamefikia kwenye ile hatua ambayo yanatakiwa. Ndio.
Na hivi karibuni pia Yanga ametangaza kuchezea mechi yao ya kutangaza ubingwa au mechi yao ya kuchukulia kombe kusherehekea katika uwanja huu wa Taifa wa Benjamin Mkapa. Mpaka hivi sasa pengine taratibu zao zikoje na mazungumzo yao na nyinyi yakoje?
Ni kwamba maandalizi yanaendelea, ni jambo kubwa kufika mwisho wa msimu. Yanga wamefanikiwa kuchukua ubingwa, kwa hiyo tunaamini kwamba hata siku yenyewe ambapo watacheza mchezo basi wataweza kukabidhiwa kombe lao kwa hatua nzuri, kwa utaratibu mzuri ambao najua bodi ya ligi kama wasimamizi wa ligi kuu Tanzania chini ya TFF wanaendelea kufanya maandalizi, tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba jambo hilo linakwenda vizuri.
Pengine ni maeneo gani ambayo hawatatakiwa kuyagusa wakati ukarabati unaendelea, lakini wao pia wataendelea kusherehekea ubingwa wao?
Kwanza niseme kwamba wanapokuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, nadhani sio wageni, mashabiki wengi hata mechi zilizopita zilizofanyika hapa wamekuja. Maana yake ni kwamba maeneo ambayo yatakuwa yamezuiliwa, maana yake ndio hayo maeneo ambayo hawatapaswa kufika. Ukikuta ukaona alama labda pengine pamefungwa kwamba hapa usifike, labda kuna utepe au kuna ulinzi, maana yake wataelekezwa kwamba hapo usifike, kwa sababu yako maeneo mengine ni kweli bado yanaendelea na ukarabati kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine ukawa umepewa maelekezo Ya namna ya kuyatumia. Kwa hiyo maelekezo yale yatakayokuwa yanatolewa na watu wetu ambao wapo kwa ajili ya kusapoti na kuelekeza wageni wetu kwa maana ya mashabiki na wengine wote wanaokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tutaomba wayafuate kama ambavyo wamekuwa wakifanya michezo iliyopita na tunamaliza kwa usalama. Ndio.
Kwa mashabiki nini ambacho ungependa kuwaambia kama meneja?
Mashabiki tu mimi ni kuwaambia njooni uwanja wa Benjamin Mkapa, tutunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze, njooni kama kuna mchezo njooni, lakini mwisho wa siku tutunze rasilimali zetu zilizopo. Ustaarabu ni kipaumbele, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha na serikali yake, lakini pia na viongozi wa wizara ambao wanasimamia hii wizara, kwamba rasilimali ambazo ziko uwanja wa Benjamin Mkapa ziweze kusaidia vizazi vyetu na vizazi vijavyo, kwa maana ya kwamba kadri uwanja huu utakavyotunzwa utadumu kwa muda mrefu na utasevu lile lengo kwa muda mrefu na kwa mafanikio yenye tija. Kwa hiyo unapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa usiangalie sisi tunaosimamia hapa au tunaoratibu. Angalia kwamba hii ni mali ya Tanzania, tunatakiwa tuitunze na tuilinde ili itunufaishe sisi tupate furaha, lakini pia uchumi iendelee kuchangia katika pato la taifa. Maanake watu wanapokuja na kufurahi, michezo wanapokuja kucheza hapa kwa ufanisi, timu zetu pengine zikashinda, zinaongeza wigo mpana kiuchumi, lakini pia zinaongeza wigo mpana kimahusiano na tunalitangaza taifa letu vizuri. Lakini tunapoharibu miundombinu au tunafanya fujo za kuharibu miundombinu, maanake hilo lote linaleta pia sura ambayo si njema hata kwa viongozi wetu ambao wanatoa fedha kwa niaba yetu sisi wa Tanzania kwa ajili ya kurekebisha hii miundombinu. Kwa hiyo tutoe sapoti kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wa wizara na serikali kwa ujumla kwa namna inavyojitoa katika kurekebisha miundombinu hii, na sisi tunapofika basi tuwe sehemu ya kulinda na kuitunza miundombinu hii kuliko kuwa sehemu wakati mwingine ya kufanya tofauti, kitu ambacho italazimika tena serikali kuleta fedha nyingine badala ya kupeleka katika maeneo mengine.
Mikakati ipi ambayo huwa mnajiwekea ikiwa ukarabati unaendelea, lakini timu nyingine pia zinahitaji kucheza mechi zao katika mechi zao kama hizi kubwa?
Kwanza niseme kwamba kila jambo lina utaratibu. Hata kama unavyoona sheria zimetungwa zipo, lakini zinasimamiwa pia. Hata hili eneo kimsingi si michezo yote, kwa sababu uwanja kwa ujumla umeshafungwa na limekuwa likisemwa siku zote, lakini ukiona jambo limeruhusiwa, maanake limeruhusiwa kwa namna lilivyo na kwa upekee wake. Na ndiyo maana ukiangalia hata matukio makubwa yanayofanyika ni matukio makubwa tu ambayo yanafanyika, kwa maana ya kwamba ukifanya tathmini ya maeneo mengine ya kufanyia pengine, kwa mfano kwa Dar es Salaam, unaweza ukaona kweli kuna logic ya kufanyika eneo hili, hata kama ni kwa ugumu fulani, kwa sababu ya unyeti wake na ukubwa wake na katika engo mbalimbali ikiwemo za kiusalama. Kwa hayo yote yanaangaliwa na serikali yetu sikivu, ndio maana wakati mwingine inaamua kwamba basi kwa utaratibu huu chezeni mchezo huu ili uishe salama. Angalia kwa mfano wanakuja kukabidhiwa ubingwa, ni jambo kubwa. Kwa hiyo unaangalia ni watu wangapi pengine wanaweza kuhudhuria mchezo huo, unaweza ukaona ni kwa ukubwa gani. Kwa hiyo je, labda pengine kwa Dar es Salaam kuna uwanja gani ambao ungeweza ku accommodate hata kwa taswira pia ya kupeleka ujumbe katika mataifa mengine kwamba Tanzania ina sura gani. Kwa hiyo katika yote hayo, mimi kwa mtazamo wangu kama msimamizi hapa, imekuwa ikisherehesha sana hata viongozi wetu kufanya maamuzi ya kuhakikisha kwamba basi kwa upekee wake jambo hili tulipeleke katika eneo fulani ikiwemo uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio.
Chochote cha kumalizia ambacho pengine sijakuuliza, huu ndio wakati wako ambacho ungependa kuwajuza pengine watazamaji na wasikilizaji.
Mimi tu niseme kwamba kama msimamizi wa eneo changamani la michezo, na kwa kweli kwa niaba ya viongozi wetu wa wizara namna ambavyo wanapambana, ni washukuru waandishi wa habari pia ambao mnakuja kuona ukarabati unavyoendelea. Maana yake unaweza kusema tu ukarabati unaendelea, lakini sasa kama watu hawafiki na kuona, wanaweza wakadhani kama vile hamna kinachofanyika, lakini kwa sababu mmekuja mnaona maendeleo, kama kuna kazi kubwa inafanyika au kama kuna uzembe fulani, vitu vyote hivi vinakuwa vinaonekana kwa sababu media ina nguvu hiyo. Kwa hiyo tuwashukuru pia kwa kuja na kuona progress. Hata mkandarasi anapoona taarifa zinakwenda anaona kumbe Watanzania wanafuatilia eneo lao. Kwa hiyo inakuwa ni jambo jema.